Hamjambo wa mama wa UMMAMOZ. Habari za leo kwa kila mmoja wetu, na walio wadhaifu kati yetu, Mungu awaponye.
Umoja wa maono ya akina mama wa Afrika kutoka nchi za ukanda wa maziwa makuu waishio huko nchini Marekani na Kanada wametoa msaada wa vyandarua na sabuni kwa waathirika wa mafuriko wanaopata hifadhi kwenye shule mbalimbali za mjini Uvira, na hapo tukitaja shule la Itavi Kasenga, shule la Adija kwenye msikiti mkuu wa Mulongwe na huko Kavimvira. Kwa mujibu wake Bi Magi Esombola Sukulu, mwenyekiti, na Bibi Nana Mwajuma Meshe, naibu wake, kutoka taasisi ya UMMAMOZ waishio nchini Marekani na Kanada, wanasema kuwa wameungana pamoja na waathirika ili kuomboleza pamoja nao kwa mateso wanayopitia kwa sasa. Ndiyo maana wamewatolea vyandarua na sabuni kwa ajili ya kujikinga na kuumwa na mbu. Lakini hata hivyo wanaahidi kutoa misaada zaidi mnamo siku za hivi karibuni. Walionufaika na msaada huo wameshukuru sana msaada waliopata, kwani wamekuwa wakiteseka kwa kuumwa.
Tunaona saa wanatufariji katika hii mafuriko.
Mm.
Tunashukuru sana na hii msaada ambayo wanatukumbuka.
Mm. Mm.
Tena nitaomba tu Mungu awajalie na wazidishie imani, wasichokee hapa, na tuko tunawaombea Mungu kabisa.
Mm. Mm. Na ujumbe gani yenye unatuma kwao?
Ujumbe tunasema asante kama vitu vyao walituma vimefika salama, tumevipokea.
Mm.
Tunashukuru sana na tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa jina unaitwa nani?
Jina Mwamini Mderwa.
Mm. Mwamini Muderwa, furaha gani uko nayo leo kwa hii msaada yenye unapata leo?
Baba, tunashukuru sana kwa kupata msaada wa sabuni, mustikeri, tulikuwa tunalala na imbu kutuluma na watoto. Tunashukuru Mungu hivi tunaona wenzetu wanatukumbuka kutuletea mustikere. Leo hivi tutalala fasi mzuri leo na mustikere leo, imbu haitatuluma leo.
Mm.
Na sabuni tutafula hemo. Mungu ambariki sana mwenye aleta hii, amzidishie sana.
Na ujumbe gani unawaambia wenye walituma hii msaada?
Kuraje, Mungu tawazidishie. Pale kwenye walitosha wapate tena yengine hali ya hivi.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ramazani Kabumbe Kennedy.
Hapa tuko sehemu gani?
Hapa tuko Kasenga Cité Institut Adija.
Naona leo mnapata mamustikeri na sabuni, sijui furaha gani uko nao leo?
Tunafurahi sana na hao ambao wamejipa moyo na nguvu ya kututumia hivi vitu, Mungu awajalie, kwa sababu tuko tunalala bila moustiquaire na imbu ilikuwa natupiga, manake ilikuwa tupiga sana, ilikuwa tuma sana.
Mm. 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 Mm.
Na hivi tunashukuru sana kupata moustiquaire. Mungu awajalie ili kwenye kulitoka hivi kuongezeke vingine.
Mm. Mm. Ndio. Na ujumbe gani unaweza ukawaambia?
Ujumbe ni kuwaombea Mungu tu, tunaombea Mungu awajalie ili kesho watukumbuke tena, kwa sababu anasema hivi kwenye kupatia kidogo na tupatia vingi kesho.
Mm. Mm. Sawa. Jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Tulizo Mateso, naishi Kasenga, nilitokea Mlenge Tua, niko mwathirika wa maji, niko hapa kwa masomo ya Dija.
Naona ulikuwa unapiga kelele kuhusu chandarua, ilikuwa ni kelele ya nini?
Nimepiga chekelea chandarua juu niko mjamzito, nadai chandarua juu kesho yake Mungu akinijalia nikizaa nipate cha kufunika mtoto.
Mm. Na ujumbe gani unatuma kwa hao watu wenye wanatuma hii msaada?
Ewa, tunashukuru sana, Mungu awajalie waendelee kutusukumia usiku na mchana. Tuko waathirika, tuko mshida nyingi tu sana, wasiishie hapo. Mungu awazidishie milango ya heri.
Kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa jina Kashindi Ramadhani.
Kashindi Ramazani. Naona hapa mnapata msaada ya mamustikere.
Ndiyo tumepata msaada wa chandarua na sabuni.
Mm. Furaha gani uko nayo leo kwa hii msaada?
Tumefurahi sana kwa kutupatia chandarua juu mbu zimetumaliza.
Mm.
Tunakuliwa na imbu, sabuni kupata kufua ni shida.
Mm.
Lakini tunashukuru kwa leo kwa tunapata msaada wa sabuni na chandarua.
Na ujumbe gani unaweza kaambia watu wenye walipana hii msaada?
Ujumbe naweza waambia wasivunjike moyo kutusaidia.
Mm.
Juma itawalipa ni Mungu. Sisi tuna cha kuwalipa, lakini Mungu ataendelea kuwalipa.
Ndio. Mm.
Na mfuko uliotoa hii chandarua na hii sabuni, Mungu airudishe kwa maradufu.
Sawa, asante.
Ejamu sana Makwaruzo Rubambikanya Dunia.
Kwa jina unaitwa nani? Mm.
Ninashukuru hao watu wenye walitutumia hii shandarua, inaonekana viko na vizio.
Mm.
Na baliishi kumakambi, baliiwa shida za makambi. Mu makambi, kitu kya kwanza ifo kwanza kupata chandarua na chakula. Ukipata chandarua na chakula, nawaza utakuwa vizuri, kwa sababu imbu ziko nyingi na zilikuwa zilishatusumbua hapa. Antukawa watu biko na vizio sana. Mungu awabariki na vile vyenyewe wanaandaa kutupatia, bawe na moyo mzuri kwa kutupatia, na sisi tutavipokea na moyo mkunjufu. Asante.
Na ujumbe kubwa gani yenye unaweza ukatuma kwao?
Antuka nasema Mungu awabariki sana. Umoja wa Mozi.
Mm.
UMMAMOZ. UMMAMOZ. Mungu awabariki sana. Wasivunjike moyo, watusaidie tu kwa sababu tungali utumwani tu.
Sawa, asante. Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Madongo.
Hapa kwenye tupo ni sehemu gani?
Hapo tuko kwenye msikiti,
Ya fasi gani?
msikiti ya Mulungu.
Naona una chandarua kumkono na sabuni. Furaha gani uko nayo leo kwa kupokea?
Tunashukuru sana kwa chandarua tumepokea.
Na kufurahi yenye uko nayo na shukrani yenye unasema, unaweza ukaambia nini watu wenye wanawatumia hii msaada?
Naweza kuambia tunashukuru sana, wazidishi kutusaidia.
Kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Sikitu Mosi.
Naona una chandarua na sabuni kumkono.
Na sabuni.
Sijui furaha gani uko nayo leo kwa kupokea hii sabuni na chandarua.
Furaha yenye tuko nayo tunashukuru kabisa, tena tunamshukuru Mungu kwa kuletea chandarua, juu chandarua zinatusaidia sana juu ya imbu na sabuni juu ya kufua. Tunashukuru kabisa, Mungu awajalie, awazidishie kila la heri.
Na ujumbe gani unaweza ukawaambia watu wenye wanawatumia hii msaada?
Ujumbe naweza kuambia wasichoki, waendelee tena kutukumbuka. Watukumbuke kila siku, naona majanga yalitukuta ni mazito sana.
Ndio. Sasa.
Sabuni na chandarua, nashukuru ila mzidi kuwa mnatukumbuka.
Ujumbe gani kubwa unaweza ukaambia hawa watu wenye wanawatumia hii?
Mimi sina chochote kuna na vile niko hivi, mimi mwenyewe sina nguo, niko uchi, niko na aka nguo tu. Sasa kwa mnatukumbuka mnatusaidia, sina lolote lile. Kuna watoto watano, mimi najua vile nitawalea aje.
Ndio. Ndio.
Ndio vile niko sasa. Kwa sababu mnanipatia kitu tunashukuru, mnatupatia kidogo, ndio mtatukumbuka kutupatia na vingine vingi.
Na tuambie nini watu wenye walipana msaada, unawaambia nini?
Mungu awabariki sana, abazidishie sana.
Nasema Mungu awabariki, awazidishie na kote kwa mtaenda mpate riziki.
Sawa.
Kila kitafutao kipatikane, mpate riziki.
Na ujumbe kubwa gani yenye mnawatumia?
Waendelee kutukumbuka. Waendelee kutukumbuka tu.
Waendelee kutukumbuka, wasitusahau,
Basichoke na kupana misaada.
wasisikie wanachoka, waendelee, Mungu atawalipa.
Mungu atabalipa.
Sawa, asante.
Naitwa Shambane Mbati, niko kusite ya Itave Kasenga. Nafurahi sana jinsi kuletea msaada wa chandarua.
Unaambia nini watu wenye waliwaletea msaada wa chandarua?
Nawaambia Mungu awazidishie, wakipata wengine Mungu atatuletea.
Nafurahi tu sana mtoto wangu juu imbu inanitesa kumacho kote kunaharibika, nashukuru. Mungu amubariki huyu maana mwewe mnakuya kutupatia, Mungu amubariki na.
Tunafurahi kwa maana sabuni tafula nayo na hii chandarua itatusaidia sana, maana maimbu tuna watu wa bebe sana, mtoto mdogo hapa wa miezi 3, kuna mwingine mama ule wa mwezi, mtoto mwezi mmoja hapa, maimbu yanatutesa sana, ndio tunafurahi kwa kupata hii chandarua na sabuni tafula nayo.
Mm. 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 Mm.
Litoka Mungu azidishe vingine.
Ndiyo.
Na tunateseka sana mwa hii kambi ya Itavi.
Mm.
Hatuna msaada wa chakula. Tushapata tu chakula mara moja tu.
Mm.
Tushapata chakula hivi manake tunateseka na chakula, antuka watusaidie na chakula. Mwa tuko hapa sasa.
Na mwile emwa mulishapokea chakula mara ngapi?
Mara moja tu Merinjo tuletea chakula kidogo mara moja tu. Mpaka hivi hatuyapata kitu.
Kwa jina unaitwa nani?
Mimi kwa jina ninaitwa Birindwa Matenga.
Hapa kwenye tuko sehemu gani bwana Birindwa?
Hapa kwenye tuko sehemu za Kavimvira kwenye Site Kandolo.
Hapa kwenye Site Kandolo mko watu ngapi?
Hapa kwenye Site Kandolo tuko na menage ya 24 menage.
Na nyie wote mlikuwa naishi wapi mbele hapa?
Sisi wote tulikuwa tunaishi mu quartier Kavimvira, mu
Mm. Mkartie Kavimvira.
quartier Kavimvira avenue Tupendane.
Mm. Mm. Mm.
Nyumba zilibomoka, tulienda tulifurika na maji.
Maji ilitubeba ikapeleka kila kitu, vitu vyote na nyumba zikabomoka, na ndio maana tukakimbia, na ndio maana tuko hapa kwenye site Kandolo.
Kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Vena Hamisi, nimepokea msaada wa sabuni na mustikere.
Mm. Mm. Mm.
Nafurahi sana, mbu zilikuwa nyingi, lakini kwa hivi nimepata mustikere, najua mbu haitanisogelea tena.
Mm.
Na kwa hiyo nashukuru kwa wenyewe wametufikishia msaada, wasichoke, waendelee tu kutukumbuka, hata zaidi ya hii watatupatia.
Mm. Mm.
Asante.
Sawa sawa.
Kwa jina la Jane Kagoe, nashukuru kwa ambao wametutumia msaada wa kasabuni na muskete.
Mm. Mm.
Mungu hatatuuzi tena, na Mungu awabariki, wapokeze na waendelee.
Mm. Mm. Mm.
Yule atakupa vidogo na atakupa vya mingi.
Ndio.
Mungu awabariki sana.
Na ujumbe gani unaweza tuma kwao?
Salamu sana za mingi, na waendelee na hii nioyo, wasiache hii imani yako, anasaidia watu wenye kuhangaika.
Mm.
Mungu awabariki sana kabisa zaidi na zaidi.
Jambo tate. Habari. Naona wanakupatia kachandarua na sabuni. Unakapokea namna gani? Unaambia nini wenye wanakutumia haka kamsaada? Wenye walikupatia msaada unawaambia nini?
Ya bale bazee
Unaweza penda tena akufanyizie nini ingine siku ya mbele? Ndio. Ndio. Sawa sawa, asante. Kwa jina unaitwa nani?
Sakina Maua.
Kupitia hii msaada sijui unatuambia nini kwa wenye walikutumia hii msaada, unawaambia nini?
Mimi nawapatia tu pongezi na tunashukuru sana kwa kutusaidia mistikeri juu imbu ilikuwa natusumbua sana. Tunashukuru kabisa.
Mimi naona uko na mjauzito, sijui kama uko unaendelea kufuatilia kipimo ya ujauzito.
Niko naendelea kupata kipimo polepole pale kwa Mungu atasaidia.
Ndio. Na ujumbe gani unaambia watu wenye waliwapatia msaada?
Nawapatia ujumbe waendelee na Mungu awabariki sana.
Ndio.
Nikiwa Msite Kandolo, nashukuru Mungu kwa hii msaada mnatuletea.
Mm.
Nashukuru sana tena sana. Vraiment tulikuwa maimbu zilikuwa zinatutesa, tulikuwa na machandarua, lakini machandarua natuletea.
Mm.
Tunashukuru Mungu, Mungu azidi kuwabariki wenye alileta msaada.
Mm.
Mungu awazidishie, awaongezee maradufu.
Na unawaambia nini hao wenye wanatuma hii msaada?
Mungu awabariki, sina cha kuambia bali Mungu awabariki na Mungu awasaidie sana kwenye wapo.
Asante. Kwa jina unaitwa nani?
Riziki Mereni.
Naona uko na chandarua pale kumkono na sabuni, sijui kama unaipokea namna gani.
Nilipokea kwa jina yenu.
Furaha gani uko nayo kwa ajili ya kuipata?
Nakuipata jana, mnatuletea tunapata furaha.
Na ujumbe gani unaweza ambia watu wenye wanawatumia nayo?
Mazungumzo kwa unacheka.
Kwa naona unapata sabuni na mustikeri, na wewe sijui furaha gani uko nayo kwa ajili yayo.
Furaha niko nayo mstikere mnatusaidia juu kuprotege imbu hapa.
Mm. Mm.
Imbu zilikuwa natutesa.
Mm.
Naweza omba shukurani kwa walitutumia msaada, Mungu awabariki sana.
Na unawaambia nini?
Naambia Mungu awabariki sana, watukumbuke chochote watakachopata pale.
Kwa jina unaitwa nani?
Mie naitwa kwa jina la Nia Ngoi.
Nia mimi naona uko na mimba, sijui kama tokea hii matatizo ya maji yatokee, uko naendelea kufuatilia nani kipimo yenu ya mimba ya wanawake?
Ndiyo, nishafika epo.
Ndio.
Ujauzito uko sawa.
Ndio.
Ndiyo, tunashukuru.
Mm.
Mungu awazidishie.
Furaha gani uko nao kwa hii msaada hapa yenye wanaleta?
Hii furaha manake hapa hivi tunashukuru sana baba.
Mm.
Tunashukuru juu sana nitajifungua na mie bebi atakutaniwa ashapata msikiti hapa ya kuwafingia.
Na ujumbe gani basi unaambia watu wenye walituma hii msaada?
Ujumbe yenyewe nawaambia wasiishie hapa, Mungu awazidishie, warudie tena tena kesho.
Hapa kwenye tuko kusite gani?
Orebu tampi
Mm. Mulikuwa mulipatia shida sehemu gani?
sie komtoni akamivia
Mm. Toni Kavimvira. Hapa kwenye mnaishi mko watu wangapi?
hapa benye bako wanalala umu wala
Mko familia ngapi hapa? Nyinyi watu wenye mko mwa hii city hapa mko familia ngapi?
19.
Mm. Kwa jina unaitwa nani? Mm. Mm? Mm. Furaha gani yenye uko nao kupitia msaada yenye mnapata hapa?
Tena siku nyingine Mungu ametusaidia.
Kufikia hivi vitu tulikuwa tunatarajia, lakini cha ajabu na maajabu ya Mungu leo mnatufikia puisque tunafurahi juu tulikuwa tulala moustiquaire imbu kwa tusumbua sana.
Na warudishe kwenye mlitoa mpate na zaidi hivi tupate na vingine. Tunashukuru sana sana, tunga kuwalipa lakini Mungu awalipe.
Ujumbe gani yenye mnawatumia watu watume msaada?
Sie tunawatumia kwa hiyo ujumbe, kwa hii msaada
Unasema juu purke wapate nao tena watoto.
Tunaombea tu Mungu awabariki na sisi kukumbuka kule.
walifanya, hatunge kuwalipa bali Mungu awalipe na waongezee tena.
Hii ngaki hatua ya kwanza kupata moustiquaire, hatuna tabu manguo, wakifanyikiwa kule batumia
Na tunashukuru sana sana.
Maneno unaweza tuambia leo mlikuwa na activité gani na nyie ni watu gani?
Bo, sisi ni watu wa UMMAMOZ. UMMAMOZ maana yake ni association ya wamama ambao walikuwa Mozambique wakafanikiwa kutoka, na kipindi cha majanga walisikitika sana na wakalia, wakasema haitawezekana tuikae kuna sisi wote ni Waafrika, sisi wote ni Wakongomani, tujipige pige basi ile kidogo, tuangalie tutume hata wenzetu hata ile kidogo kidogo. Basi ndio hivyo wakatuma, wakachanga changa watu wa Australia, Amerika, ile kidogo kidogo wa 20 dolari, wa 10 dolari, wakajikusanya wakatuma, wakasema ndugu zangu huko mfanye kitu cha wema, roho moja na sisi tupate furaha, mwende wapokeze watu ambao hawajiwezi na wamama wazito wenye na watoto. Kweli hakika tumetembea leo, journée ya leo tumetembea, kikosi cha UMMAMOZ kiko hapa, tumetembea centre 8, centre 8 tu tunatembea, na leo ndo mwisho tumemaliza kazi. Tunashukuru kwa hilo jambo kwanza, kwa kazi ya leo.
Jambo papa journalist.
Kwa jina unaitwa nani?
Mi naitwa Mama Charlie.
Mama Charlie, unaweza tuambia we ni nani?
Mie niko vice presidente, tuna représente UMMAMOZ hapa kwetu Uvira.
Unaweza ukatuambia leo mlikuwa na activité gani?
Leo tulikuwa na activité ya distribution, tulitembea mu sites 8 na zile sites 8 tulitembea vraiment bamama ma sites zingine batu balikuwa nahitaji chakula, mais vile si tulifika na mamoustiquaires na savon ilimarquer sana, na babatu bakafurahi sana, bazee bakafurahi, bamama juu tulikutwa bengine balishakuwa na magonjwa ma malaria suite ya maimbu, na bakashukuru sana, bakasema tuendelee na hiyo kazi.
Na kufatana na malalamiko ya watu kama hivyo, we vice president wa hii kikundi, unaweza ukapana message gani kwa wale wazamini wenu wenye waliwadhamini kupitia hii projet ya kusaidia watu kwa kupitia mamoustiquaires na masabuni?
Okay, mi naweza kuzamini hivi bale bamama malgré kila kitu mwanzo inakuwaka ngumu, baendelee kujifunza ingine kidogo yenye batapata juu tusaidie, juu hii association yetu ina marquer hapa Uvira partout kuma sites kwenye tunaenda ina marquer sana. Bale ba mama vraiment bazidi kuwa na moyo wa upendo na moyo wa huruma wa kusaidia basinistrés hapa kwetu Uvira, na si tuko nyuma yabo, tuna bareprésenter hapa bila escroquerie na bila nini, na si tunashukuru na tunafurahi kwa action yenye balifanyizia basinistrés bote kwa jumla kwenye tulipita kwa masites zote.
Na problème gani yenye mnaweza sema mulikutana nayo ya nguvu kupitia hii siku ya leo wakati mlikuwa mkifanya msaada?
Problème nguvu yenye tulikutana na juu unaona sinistré ni mtu anahitaji hiki na kile. Ba mingi walikuwa natusema tubapatie hata bumango budogo, balifurahi na moustiquaire surtout na savon, na bakasema bengine manyumba ilienda abana hata nguo, biko nasaidiwa tu manguo na chakula, banahitaji hata na chakula kidogo juu hata uko protégé na imbu uko na malaria mais utahitaji pia na chakula juu kikunywa dawa bila chakula pia ile ni sumu, na banahitaji pia na chakula kidogo na mavazi kidogo.
Sawa, asante, tunashukuru.
Tukumbushe kwamba UMMAMOZ ni taasisi imeundwa hivi karibuni na kundi la akina mama wa asili ya nchi za maziwa makuu kutoka Afrika walioelekea.